Trilioni 1 na bilioni 300. Lakini tumejenga madarasa almost 15,000 nchi nzima. Sisi wilaya ya Uyui tuna manufaa na hizo fedha. Tumepata madarasa 123 ya shule za sekondari, lakini tumepata madarasa 55 ya shule za msingi. Kwa hiyo hata mtu unapoulizwa kwamba serikali inakopa fedha zinafanya nini, unamwambia madarasa haya hapa. Sasa madarasa lazima yawe ya kiwango na lazima yawe na uhai mrefu wa kuishi, ili mwisho wa siku jamii itaendelea kuyaona na itaona kazi serikali inafanya. Kwa hiyo sasa hivi Mheshimiwa Rais anaendelea kututafutia fedha kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Sisi ambao tunabaki huku, kazi yetu ni kuwa waadilifu zaidi. Mheshimiwa Diwani, zamani kulikuwa na hela zikija watu wanaanza kujadili kupiga. Sasa siku hizi bwana, kile Kiswahili tunataka kipotee. Na ndio maana kama chama tuko kila hatua inayofanyika fedha zikija, Mheshimiwa Rais alipopata zile fedha alitoa taarifa kwenye halmashauri kuu ya chama, chama kikatoa maelekezo. Sasa sisi huku tumekaa kama watchdog, hatungoji jambo liharibike, tunafuatilia kuhakikisha kwamba fedha zinatumika kama zilivyokusudiwa. Lengo tunahitaji maendeleo ya Watanzania. Basi mimi niwashukuruni sana. Na hongera kwa kazi nzuri.
Mheshimiwa Katibu, Shule ya Sekondari Tura ilipokea kiasi cha shilingi milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa. Vyumba vyote vinne vimekamilika kwa 100% vikiwa na samani zake kwa maana ya viti 200. Na kwa sasa watoto wetu wapo darasani wanaendelea na masomo. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Asante sana. Sekondari Tura pia ilipokea fedha kutoka kwa wafadhili wa JTI kiasi cha shilingi milioni 195,700,000. Fedha hizo zilikuwa zimeelekezwa kwa ajili ya ukamilishaji wa chumba kimoja cha maabara pamoja na ujenzi wa mabweni mawili. Ujenzi umekamilika kama ulivyokuwa umekusudiwa. Mabweni haya pamoja na maabara imetusaidia sasa shule yetu kupata usajili wa kidato cha tano taasisi ya EGM. Hivyo tunatarajia mwezi wa saba kupokea kidato cha tano. Yote haya tunashukuru serikali yetu kwa namna walivyoweza kuisaidia shule yetu. Mwenyezi Mungu awabariki viongozi wetu.